Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sina Hatia. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Kauthari kuwagomea kabisa ndugu zake kwamba yeye haondoki hapa nyumbani kwa mumewe Majidi, hata kama alikuwa anamtesa kiasi gani. Sasa tunaona ni kama vile Kauthari alikuwa amebadilika ghafla, tunakuwa mtu mwema kwa mumewe na ni mtu mwema mbele ya mchepuko wa mumewe Sandra. Bila shaka tunajiuliza swali kwamba Kauthari alikuwa na mipango gani anaipanga. Lakini pia huku kwa Lauthari na mumewe Jumanne, wao walikuwa wanaendelea kujadiliana watafanya kitu gani ili kusudi kuiokoa ndoa ya ndugu yao Kauthari. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ya 5. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sam Daful. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kikohozi kidogo kilisikika kikatolewa na Jumanne na kisha mazungumzo yaliendelea. Siku zote ndoa ni mazoea yaliyobeba maisha halisi ya mwanaume. Lakini kwa mwanamke anaweza kuigiza tu, lakini uigizaji wake unaisha kikomo pale ambapo akigundua maisha halisi ya mwanaume yako vipi. Unamaanisha kitu gani? Lauthari alikuwa anauliza vile swali. Malengo ya mwanamke siku zote anayo mwanaume. Mwanaume ndio amebeba maono ya mwanamke, na ndio maana unasema kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Kwa sasa mke ndio anatakiwa kupewa malengo na mumewe. Lakini sisi kwa sababu tunaonyesha maisha yasiyo halisi kwa michipuko yetu, basi hata malengo yetu tunahamishia kwao na sio kwa wake zetu. Kama mwanaume hajakuoa, anaweza kukudanganya kwa kila kitu, akapanga na wewe mipango mingi tu ya maisha, ili kusudi ukiingia katika ndoa uwe na matumaini kwamba yale malengo yatatimia. Lakini sasa nyuma ya pazia utakuta hakuna hata lengo moja ambalo limetimia. Unaweza kwenda kwake ukakuta kitanda kiko vizuri tu, anakupatia chakula ambacho kiko vizuri kabisa, anakutoa auti na kukufanyia kila kitu ambacho roho yako itapenda, bila kujali anaumia kiasi gani katika matumizi ya hivyo vitu, na wewe unafurahia tu. Lakini sasa mara baada ya hapo, akishamaliza kuishi maisha feki na mchepuko, anarejea katika maisha yake halisi. Hapo unaweza kuta mwanaume anaweza kuteketeza hata 200,000 kwa siku moja kwa mwanamke fulani, alafu akarudi nyumbani anapiga mwayo tu, hana hata shilingi 100. Direction ya maisha yake akaipoteza kabisa. Kwa sasa nafikiri kwamba wakati Kauthari anapitia mateso na manyanyaso kwa mumewe, hahudumiwi kabisa na mumewe. Lakini kwa upande wa Sandra, yeye hakuna chochote ambacho anaomba asipewe. Kila kitu anapewa kwa wakati, na wakati mwingine hata kama asipoomba anapewa tu. Mfano mzuri, unakumbuka kipindi ambacho nilikuwa nakufukuzia hata wewe? Jumanne alikuwa anauliza pale swali. Lauthari alicheka kwa sababu kulikuwa na mambo ambayo alikuwa anafanyiwa, lakini sasa siku za baadaye tangu aingie kwenye ndoa hakuwa anapata kabisa kuyaona mambo kama hayo. Ndio nakumbuka nilikuwa nikija hapa kwako na kutana na chakula kizuri sana, na ulikuwa unajua sana kupika, lakini sasa hivi napika mwenyewe. Alafu pia nakumbuka kila siku tulikuwa tunatoka out, lakini sasa hivi kwa nadra sana. Na hiyo mizawadi ambayo ulikuwa unanipatia sasa, muda mwingine hata nilikuwa sikuombi zawadi, lakini unakuta mtu kaleta zawadi rundo. Lakini mume wangu jamani, Mungu anakuona, kwa sababu yale yote kwa sasa hayapo kabisa jamani. Basi huyo ndio mwanaume alivyo mke wangu. Siku zote ana mapenzi na wewe katika nyakati za mwanzo mwanzo, hata kama atakuwa na mwanamke mwingine ambaye ameshamuoa nyumbani. Na ndio maana hata mimi nilikuwa nafanya kama vile ili kusudi kukufurahisha tu. Lakini ukweli ni kwamba mimi sio mtu wa kutoka out. Na ndio maana tangu nimekuoa unaona kwamba sitoki kabisa out.
Na kama utakuwa nakumbuka vizuri, tangu tumeoana tumetoka auti mara ngapi? Hata mara tatu hazifiki. Sijawahi kukutoa auti zaidi ya hapo. Lakini kabla sijakuoa ilikuwaje? Ilikuwa karibu ya kila siku tunakwenda auti. Zawadi ambazo nilikuwa nakuletea ndio kabisa ilikuwa ni mara kwa mara. Lakini tangu nimekuoa sikumbuki hata mara ya mwisho zawadi lini nimekuletea. Sawa. Nimekuelewa vizuri kabisa. Kwa sasa kwa Kauthari pamoja na Sandra na huyo Majidi ndio itakuwaje? Lauthari alikuwa anauliza pale swali kumwelekezea mumewe Jumanne. Hiyo sasa ilikuwa ni nafasi nyingine nzuri kwa Jumanne kuzungumza kile ambacho alikuwa amepanga kuzungumza. Alimtazama mtoto Husna ambaye huyu muda wote alikuwa na huzuni tu, na kisha kumsogelea na akamweka sawa. Akarejea pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo na kuzungumza. Njia pekee ya mkaidi ni kufaidi siku ya Idi. Yes. Najua ni kitu gani ambacho nitafanya, na nitakapokamilisha kumpata dada wa kazi basi nitakwambia. Alikuwa anazungumza pale Jumanne na kisha alipiga kimya na kubadilisha mada ili kusudi kufanya maongezi yale yasiendelee tena. Tukirejea tena hapa nyumbani kwa Kauthari, ambapo mara ya mwisho tunakumbuka kwamba alikuwa anazungumza na mlinzi wake wa getini ambaye huyu anaitwa Lodi. Hapa mazungumzo bado yalikuwa yanaendelea. Mimi bado sijaoa madam, lakini tu nina mpenzi ambaye nampenda sana. Lakini yeye ana maisha ya kitajiri sana. Ni mtoto wa bosi wangu ambaye nilikuwa nafanya kazi kwake kabla sijaja kufanya kazi hapa. Alikuwa anajibu vile Lodi. Lakini sasa madam, ni kwa nini umeniuliza swali kama hilo? Kwanza kabisa nilikuwa nataka nijue hilo Lodi. Lakini pili ni kwamba kama una huyo mwanamke basi mpende sana. Lakini madam, kusema kweli kabisa tatizo anazingua sana. Lakini sawa, nimekusikia. Vipi nawe, mbona anaingia mwanamke ndani alafu wewe uko huku nje? Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea madam? Lodi alikuwa anauliza vile swali. Macho ya Kauthari yalijenga machozi. Alikuwa ameumizwa mno na swali hili ambalo alikuwa ameulizwa, ambalo lilimtaka kuelezea ukweli juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yake. Kwa sauti ya upole akazungumza Kauthari. Wanasema kwamba ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Basi ndo kama hivyo Lodi. Kusema kweli kabisa, ndoa ina mambo mengi sana na hainaga mwalimu kabisa wa kufundisha. Ndoa ni sehemu ya simanzi haswa. Ndoa ni kustahimili maumivu yaliyojificha nyuma ya furaha machoni kwa watu. Alikuwa anazungumza pale Kauthari kwa masikitiko makubwa. Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea madam? Lodi alikuwa anauliza pale swali. Kiufupi ni kwamba mume wangu hanipendi kabisa Lodi. Ananichukia sana kwa sasa. Na mbaya zaidi ni kwamba anadiriki hadi kuniita malaya bila hata kujali na mtunzia penzi lake kiasi gani. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Pole sana madam. Na kibaya zaidi ni kwamba wanaume tukibadilika watu wanakuwa tumebadilika. Labda naomba nikuulize swali madam. Lodi alisimamisha mazungumzo yake kwa kutaka umakini kutoka kwa Madam Kauthari. Ndio niulize tu, alizungumza pale Kauthari. Kimya kifupi kilipita na huko Lodi alikuwa anatupa jicho katika dirisha la nyumba ile. Aliona kama vile watu walikuwa wanaendelea tu na mambo yao ya kiutu uzima. Mmoja alikuwa anarusha mikono yake juu kumaanisha kwamba raha zilikuwa zinamzidia, na huku alikuwa anashika kichwa cha mwenzie. Hapa kazi ipo, alikuwa anajisemea vile tu katika moyo wake Bwana Lodi, na kisha haraka akarudisha macho kwa Kauthari na kisha akamuuliza swali ambalo alikuwa anataka kumuuliza.
Hivi kuna mtu mwingine ambaye alishawahi kukupenda kwa dhati tofauti na mume wako Majidi? Kwa nini unauliza swali kama hilo Lodi? Uwe naomba nijibu tu. Nimeuliza tu kawaida. Ndio, ni kweli kabisa yupo. Bado anaendelea kukusumbua kwamba anakupenda, si ndio? Ndio, yupo. Basi madam, mimi nakushauri rejea kwake. Muda mwingine wanasema kwamba kuanza upya sio dhambi. Penzi ambalo lilikufa kwa muda mrefu alafu likaja kufufuliwa, siku zote linakuaga na nguvu sana kuliko penzi ambalo linaanza kufa ama hata limesha kufa tayari, alafu unataka kulilazimisha lifufuke. Alikuwa anazungumza pale Lodi, na kisha alishika fyekeo na kuendelea kuweka maua sawa. Hakuhitaji tena mazungumzo na Kauthari ambaye huyu alikuwa ameshika kiuno chake tu akiwa anawaza kauli hii ambayo Lodi alikuwa amezungumza. Kauthari akajikuta sasa yuko njia panda. Kichwa chake kilikuwa kinachambua tu kauli ambazo Lodi alikuwa amezungumza, kuanzia neno la kwanza kabisa mpaka neno la mwisho, lakini bado hakupata kabisa majibu kamili. Hata alipotaka kupewa maelezo ya ziada ili kusudi apate kuelewa, ikiwa ni kama sehemu ya ufafanuzi, lakini Lodi hakufanya hivyo. Kauthari hakuwa na jinsi, akarejea zake ndani ambako alikuta watu walikuwa wanaendelea tu na shughuli zao, nao walipomuona walisimamisha, lakini Kauthari akazungumza. Hapana jamani, nyinyi endeleeni tu, lakini pia samahani sana kwa kuwaingilia. Nilijua labda mngekuwa mnafanyia chumbani. Alikuwa anazungumza vile Kauthari kwa masikitiko makubwa. Alivuka sebuleni na kisha alikwenda chumbani ambako alichukua simu yake na kuanza kuichezea. Namba ya rafiki yake Tayana ikajitokeza kwenye simu yake. Aliwaza kama ampigie simu rafiki yake huyo, lakini alikuwa anashindwa kufanya kama hivyo kwa sababu mara ya mwisho wakati amekuja hapa alikuwa amemtolea maneno makali. Alikuwa anahisi aibu sana kwa kile ambacho alikuwa amewafanyia ndugu zake, na alikuwa anaona kabisa huenda hata huyo rafiki yake atakuwa anamchukia. Kwa sasa asingeweza labda kupokea simu yake. Katika kupunguza mawazo ambayo alikuwa nayo Kauthari, aliamua kuingia Instagram ambako alifuata baadhi ya memes na kuposti status, ambapo alikuwa anaamini kabisa kwamba ilikuwa ni sehemu ya yeye kupoza tu mawazo aliyokuwa nayo. Watu huko sebuleni walikuwa wanaendelea tu kunyanduana, na miguno pia ya kimahaba ilikuwa nasikika. Walifika katika utamu na kisha kupumzika. Walionekana kutokwa na jasho mno, na huku kila mtu alikuwa na mtazamo mwenzie. Baby, unajua hapa nyumbani kwako najikuta naogopa sana. Hata sijui ni kwa sababu gani. Alikuwa anazungumza pale Sandra. Kuna kitu gani tena mpenzi? Ama Kauthari alivyopita hapa sebuleni ndio maana umepata uoga? Ndio baby. Kusema kweli kabisa nahisi kama anataka kuniroga hivi. Kwa nini unahisi kama hivyo? Wewe huoni jamani baby? Yaani mtu anapita hapa tu hana hata pressure. Yaani anaona kabisa mume wake anafanya mapenzi na mtu mwingine, lakini kama hajali kabisa, hawazi chochote. Huoni kama ni mtu ambaye labda atakuwa anawaza vitu vingi kichwani mwake. Wacha tu mimi niondoke zangu, kusema kweli kabisa naogopa. Hapana bwana, usifanye kama hivyo. Ameshajua kwamba simpendi, kwa hivyo kabla hata Majidi hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, Kauthari alikuwa ameshakuja tena hapa sebuleni. Aliwatazama kuanzia juu mpaka chini kabisa. Aliwaona wawili wale jinsi walivyokuwa wanauvunja moyo wake. Akaweka tabasamu usoni na kisha akazungumza. Kama tungekuwa tunafuata dini, Majidi, basi sasa hivi ungekuwa ni marehemu, na huyu mwenzako angekuwa amepigwa fimbo 100. Nani anaweza kutuua? Nani labda anaweza kufanya upuuzi kama huu ambao unazungumza hapa? Majidi alikuwa anafoka vile. Hata mimi tu nikitaka basi naweza kufanya kama hivyo. Wewe, yani wewe na umalaya wako ndio uweze kuniua mimi? Majidi alikuwa anauliza vile swali. Nakutania bwana. Ni kwa nini nikuue wakati bado nakupenda sana mume wangu?
Nilikuwa nataka niseme kwamba sebule inatakiwa kuwa safi. Kwa hivyo naombeni kitambaa ambacho mmetumia kujifutia nikakifue. Alafu na kitanda pia huko chumbani kinawasubiri. Naamini kabisa kwamba leo ni siku yenu ya furaha. Mnatakiwa kufurahia. Alikuwa anazungumza pale Kauthari. Kauli hiyo ilikuwa anazungumza na mwanamke ambaye hata hakuonyesha chembechembe ya machozi katika uso wake. Alikuwa anazungumza na huku akiwa sawa kabisa. Majidi alikubali na huku alikuwa anainuka na kumtazama Sandra ambaye huyu alikuwa anamtazama tu Kauthari muda wote. Ndani ya kichwa chake Sandra alikuwa anachambua upole ambao alikuwa nao Kauthari. Hakuwa amezoea kabisa kumuona akiwa katika hali kama hiyo, ya kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa hivi. Yaani yeye alikuwa anaonekana kama chochote ambacho alikuwa anafanyiwa kwake kilikuwa ni kizuri tu. Alikuwa haumii wala hajali kwa chochote kile. Twende zetu chumbani baby. Majidi alikuwa anazungumza vile. Wewe nenda tu. Alikuwa anazungumza vile Sandra. Kwa nini tusiende wote baby? Nataka kuanza kuzungumza na Kauthari. Basi sawa, tutanikuta chumbani. Alikuwa anazungumza vile Majidi na kisha kuinuka na kuelekea chumbani. Sandra akarudisha macho yake kwa Kauthari, akamtazama kuanzia juu mpaka chini na kisha akamuuliza swali lake la kwanza. Ni kwa nini upo hapa mpaka muda huu Kauthari? Ni kwa sababu napambania ndoa yangu. Unahisi kwamba unaweza kumrudisha Majidi katika mikono yako Kauthari? Hata asiporejea katika mikono yangu, lakini kumuona tu inatosha. Hata hivyo sina shida naye, maana kama ni mtoto tayari ameshanipatia, inatosha. Kwa sasa kinachoendelea kukukalisha hapa ni kitu gani? Usijali kabisa Sandra. Majibu ya maswali yako utayapata siku za mbeleni. Lakini kwa sasa jua tu kwamba sina hatia. Alikuwa anajibu vile Kauthari na kisha aliondoka na kuelekea jikoni ambako huko haikujulikana kabisa alikuwa anafuata kitu gani. Jibu lake Kauthari likamfanya Sandra agande kwa zaidi ya dakika nzima. Hakuwa anaweza hata kujitingisha. Alikuwa anawaza kuhusu kile ambacho alikuwa amejibiwa. Usijali kabisa Sandra. Majibu ya maswali yako utayapata siku za mbeleni. Lakini kwa sasa jua kwamba sina hatia. Alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kile ambacho Kauthari alikuwa amemjibu dakika chache tu zilizopita. Alikuwa anajiuliza sasa ni kwamba Kauthari alikuwa anamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Na kuna kitu gani ambacho Kauthari alikuwa anajaribu kukificha? Siku zote wanasema kwamba muogope mtu ambaye unamtendea mabaya, lakini yeye halipizi ubaya wowote ule. Anyways, nitajua tu kitu gani ambacho nitafanya. Alikuwa anazungumza pale Sandra na kisha kuelekea chumbani kwa Majidi. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele tu na hatimaye jioni ya siku hiyo ikawa imeingia. Sandra aliona ule ndio ulikuwa ni muda wake wa kuondoka kuelekea nyumbani kwake. Lakini sasa kabla ya kuelekea huku angepita kwanza kwa mama yake ili kusudi kuzungumza naye mambo mawili matatu ambayo yangehusu kile ambacho kilikuwa kimetokea mchana wa siku ile. Kwa sasa Sandra aliondoka hapa nyumbani kwa Kauthari majira ya saa 12:30 jioni, ambapo lisali moja mbele alikuwa amefika nyumbani kwa mama yake Kinondoni. Alimkuta mama yake alikuwa anachambua mchele, naye aliungana naye, na huku stori za mama na mtoto ambao walikuwa ni kama marafiki zilikuwa zinaendelea. Kwa sasa huyo mtu wako duka anafungua ama amegairi? Alikuwa anauliza pale swali mama Sandra. Wewe agairishe tena thubutu? Unajua lile ono ambalo ulinifundisha mama ndio nilimpatiaga. Nikampa na utamu wote akapagawa. Haki tena mama, nakwambia kweli kabisa alikuwa analia kama mtoto mdogo. Nikamuuliza, baby, sina duka utanifungulia? Akasema ndio. Kwa hivyo najua kabisa kwamba hawezi kuthubutu kuacha kunifungulia. Alikuwa anazungumza pale Sandra akimsimulia mama yake, na huku alikuwa anaweka sura ya kucheka kidogo. Mama yake aliangua kicheko kikubwa.
Alishika mpaka alikuwa anataka kumwaga mchele ambao alikuwa anauchambua katika ungo. Kwa sasa ikawaje tena mwanangu? Mbona mara baada tu ya kumaliza pale alihamisha pesa kutoka kwenye benki yake na kuja kwenye akaunti yangu ya benki. Meseji ya muamala hii hapa unaiona. Alikuwa anazungumza pale Sandra na huku alikuwa anamuonyesha mama yake meseji ya kuingia kwa pesa kutokea kwa Majidi. Na hii kasema ya kazi gani? Kuna kazi nyingine zaidi ya kutafuta frame mama? Yaani nakwambia kweli kabisa kwamba nakwenda kwa tajiri muda sio mrefu. Basi hii ndio faida ya kuzaa watoto wa kike mwanangu. Haki tena hata kakake Salum sasa hivi kawateja tu. Salum gani tena mama? Yule wa mama mdogo Kiwalani au? Ndio huyo. Kachanganyikiwa kabisa. Si alikuwa ananicheka mimi yule. Sasa yeye mpaka aibu maskini. Ila ya madawa yamekithiri sana jamani mama. Viongozi wenyewe wanachekeana tu. Unadhani anaingia vipi? Wanauza na wanaona raha tu. Ngoja tu hilana na wawi wakumbe siku moja. Si wanapenda sana pesa eh? Watakiona. Alikuwa anazungumza vile mama Sandra na huku stories za hapa na pale zilikuwa zinaendelea. Majira ya saa 4 za usiku nje ya nyumba ya Sandra lilisimama gari kama mita 10 kutoka kwenye nyumba hiyo. Ndani ya gari hiyo kulikuwepo na Jumanne pamoja na mwanamke wa makamo hivi. Alikuwa hana muonekano wa mwanamke wa mjini kama ilivyozoeleka. Wote walikuwa wanaitazama hiyo nyumba ambayo ilikuwa na taa zilizokuwa zinaonyesha eneo lake vizuri kabisa. Unaweza kufanya kazi katika ile nyumba pale, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Jumanne, na huku alikuwa anamtaka yule mwanamke amtazame. Mimi sidhani kabisa kama kuna sehemu ambayo naweza nikashindwa. Maisha yangu kusema kweli kabisa yamekuwa ni magumu mno kaka. Nitafanya kazi sehemu yoyote ile. Na kama nimetoka kwa Wahindi na Waarabu huko Kariakoo ambao wanatuma kila sekunde, nitashindwa vipi kufanya kazi na huyo Mswahili mwenzangu? Yule mwanamke alikuwa anajibu vile. Basi vizuri. Kwa hivyo kazi yako rasmi kabisa itakuwa pale. Na kwenda kuzungumza na dalali wa wafanyakazi wa ndani, na kesho kutwa rasmi kabisa utaanza kufanya kazi. Ni wewe tu kakaangu, hakuna shida. Mimi nipo tayari muda wote ule. Basi vizuri. Lakini sasa maelezo ambayo nimekupatia pale mwanzo si umeelewa vizuri eh? Nimeelewa kila kitu ambacho ulikuwa umezungumza. Na tena usiwe na hofu kabisa. Umesema kwamba ni wa makini na wale mwanamke. Nijishushe kwake, lakini nisimuogope sana, si ndio? Safi kabisa. Unajua vizuri kabisa kazi ambayo anakwenda kuifanya. Tunaweza kuondoka sasa. Alikuwa anazungumza pale Jumanne, kisha waliwasha gari na kuondoka katika eneo hilo. Tukirejea tena kule nyumbani kwa Majidi, usiku huu wa leo kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Ilikuwa ni kati ya Majidi pamoja na Kauthar. Kwa sasa Majidi, haya maisha ambayo unaishi ya kuleta wanawake mpaka humo ndani, umeyaridhia tu wewe mwenyewe, si ndio? Hilo lilikuwa ni swali kutoka kwa Kauthar akiwa anamuuliza Majidi, na wakati huu ulikuwa ni usiku amelala mzungu wa nne kitandani. Sasa na wewe unashindwa vipi kuleta mwanaume wako humo ndani? Ama umalaya umeisha siku hizi? Nimekuuliza tu swali Majidi, sio kwa ubaya, ama sio kwamba nataka tukomoane. Nilikuwa nahitaji kujua tu. Mara baada ya kujua ugundue kitu gani? Nitakuwa nimejua tu. Shida iko wapi sasa Majidi? Kwa sasa hicho ndicho ambacho kimekufanya usiondoke hapa nyumbani, si ndio? Ndio Majidi. Unataka niende wapi sasa wakati niliahidi kwamba nitazikwa na wewe? Sawa. Kwanza shuka kitandani kwangu, nenda kalale kule ambako mama alikuwa analala. Mwanamke unanuka tu muda wote kama nini. Majidi alikuwa anazungumza vile kwa jaziba mno. Kwani ukiondoka wewe kutakuwa na ubaya? Kauthar alikuwa anajibu vile.
Hata hakuwa anaonyesha dalili za kutetemeka wala kushtuka kama mwanzo. Licha kwamba Majidi alikuwa anatoa kauli za ukali, na licha kwamba alikuwa anamjua vizuri kabisa kwamba mumewe ni mtu wa kipigo na hasira mbele, lakini ndio kwanza alikuwa anavuta shuka na kutaka kulala vizuri. Na hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu alipigwa teke lililomfanya adondoke chini. Unahisi kwamba ndio itanibadilisha msimamo wangu Majidi na kwenda kulala huko ambako unasema wewe ni kalale? Hapana, siwezi kwenda Majidi. Kauthari alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anainuka pale chini. Nasema ukweli kabisa kwamba nitakuja nikuue we mbwa. Nitakuja nikuue kabisa Kauthari. Usinitafutie kesi hapa. Nani anayemtafutia kesi mwenzake kati yetu Majidi? Wewe unataka kuniua? Basi fanya haraka sana kuniua kabla mimi sijakuua wewe. Alikuwa anazungumza pale Kauthari na huku alikuwa amezikunja ndita. Mikono yake ilikuwa imefutika ngumi na alikuwa anashusha pumzi zake na kupandisha kwa nguvu mno. Unasemaje wewe malaya? Alikuwa anauliza vile swali kwa kufoka Majidi, na huku alikuwa anainuka katika kitanda na alikuwa anataka kumkaba shingoni Kauthari, lakini alimpangusa mkono wake na kisha akazungumza. Sina muda wa kurudia tena nilichozungumza Majidi. Bila shaka umenisikiliza vizuri kabisa. Naomba nilale. Kauli hiyo aliizungumza Kauthari na kisha kujirejesha tena kitandani na kulala. Hakutaka tena kuzungumza kuhusu kile ambacho alikuwa amezungumza kabla. Lakini sasa kauli hiyo ilifanya Majidi kusimama kwa zaidi ya dakika 3, na alikuwa anafikiria tu huyu alikuwa amemaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo. Hasira zilikuwa zinazidi kumpanda Majidi. Alikuwa anatamani kumpiga Kauthari, lakini sasa roho ya huruma ilikuwa mbele yake. Ni kama vile Majidi alikuwa ametembelewa na malaika mwema siku ile, ambaye alimwambia kwamba hakupaswa kabisa kumpiga Kauthari. Kwa sasa alihamisha mwelekeo wa macho yake kutoka kwa Kauthari. Sasa alikuwa anaitazama saa yake ya mkononi iliyokuwa mezani na kisha aliisogelea na kuishika. Aliisoma saa hiyo na kuona kwamba ilikuwa ni saa 5 za usiku. Ni saa 5 usiku. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti Majidi. Sauti hiyo ilipenya katika masikio ya Kauthari, ambaye huyu alijiamsha. Alikaa kitandani na kumtazama Majidi. Alikuwa anataka azungumze jambo Kauthari, lakini Majidi akamwahi. Kwa nini umeamka? Majidi alikuwa anauliza vile swali. Ni kwa sababu tu sina usingizi. Lala hivyo hivyo hata kama hauna usingizi. Okay, sawa. Basi na wewe njoo ulale kama ni hivyo. Umekuwa jeuri, si ndo manake? Yaani wanaume mkinyenyekewa mnakuwa jeuri sana eh? Kauthari alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anabetua midomo yake. Kauthari alikuwa na ujasiri uliopitiliza. Alikuwa anatoa jibu lolote ambalo alikuwa anajisikia bila kufikiria huyu ambaye alikuwa mbele yake. Mdomo wake haukuchagua kabisa nini ambacho akijibu. Alikuwa anaamua tu kujibu kile ambacho alikuwa anajisikia. Alichokuwa anazingatia ni kwamba alikuwa anazungumza tu ili kusudi kufurahisha moyo wake, na kumbe kadri vile ambavyo alikuwa anajibu ndivyo hasira zilikuwa zinazidi kumpanda zaidi bwana Majidi. Naona sasa unatafuta dozi, si ndio manake? Basi itakuwa hivyo. Nipatie basi hiyo dozi kama utakuta. Kauthari kwani alimaliza hata kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka zungumze. Ngumi nzito ilitua katika pua yake pale pale. Mshenzi kabisa wewe. Yaani mimi nazungumza hapa alafu na wewe unajifanya nyokonyoko. Nitakuua kweli, mbwa mkubwa wewe. Majidi alikuwa anazungumza vile kwa hasira na huku alikuwa anamtazama Kauthari ambaye huyu alikuwa ameweka mikono puani pale ambapo alikuwa amepigwa. Alipotoa mkono wake alikuta wameambatana na damu. Akaitazama ile damu ambayo ilikuwa imetoka puani mwake iliyojaa mkononi na nyingine ilikuwa imeanza kudondokea kwenye shuka pia. Taratibu machozi yalianza kumlenga Kauthari. Alipotaka kuyazuia ndio yalikuwa anazidisha kutoka. Hatimaye alikuwa anatoka na kudondoka chini kabisa. Unaniletea mimi ujeuri na kiburi chako, si ndio? Wazazi wako si wamekuacha hapa? Basi hakuna mtu yoyote ambaye atajua hata kama nitakuua mbwa wewe. Majidi alikuwa anazidi kufoka vile.
Unataka kuniua Majidi, si ndio? Unataka kuniua? Ndio, nataka nikuue. Nitakukatakata vipande vipande na kuweke kwenye friji. Kila siku ya Mungu ni wanakuja kukupika nyama yako na kukunywa supu. Shenzi kabisa wewe. Alikuwa anazungumza vile Majidi. Kwa dharau kubwa Kauthari alimtazama Majidi na kisha akabana pua yake na kurudia tena kuzungumza kauli ambayo Majidi alikuwa amezungumza. Mara baada ya kumaliza kuzungumza aliacha pua yake na kuendelea kuzungumza. Kwa sasa unashindwa nini kuniua kama kweli umepanga kuniua? Kipi ambacho kinaku... Kauthari alikuwa anazidi kuzungumza kwa jaziba, lakini sasa kabla hajamaliza tena kuzungumza kauli yake, kipigo ndicho kilikuwa kinamshukia. Alipewa ngumi moja takatifu ambayo ilimfikisha mpaka ukutani. Alijigonga kisogoni, lakini licha ya hivyo bado hakukoma kabisa kumtazama Majidi ambaye huyu alimsogelea na kuanza kumpiga kwa mara nyingine tena. Ngumi baada ya ngumi zilikuwa zinatoa katika mwili wake Kauthari, kitu ambacho kilimfanya aanze kupiga kelele. Alikuwa analia na huku alikuwa anaomba msaada, na mtu pekee ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba angekuja kumsaidia alikuwa ni mlinzi wao ambaye huyu alisikia sauti za kelele naye akapiga hatua mpaka katika kibaraza cha nyumba. Alikuwa anataka agonge mlango, lakini alisita mara baada ya kujua yale ambayo yalikuwa yanaendelea huko ndani yalikuwa ni mambo ya wanandoa tu, yani mume na mke wake. Kwa sasa Rodi akarejea tena kule kwenye kibanda chake, akaachana kabisa na hizo kelele. Lakini sasa huku ndani kelele zilikuwa zinaendelea tu kusikika, na Kauthari alikuwa analalamika kwamba alikuwa anakufa. Sauti hizi zilipenya mno katika masikio ya Lodi na kumuumiza. Alikuwa anaumia sana kuona mtu alikuwa anapigwa, na tena mwanamke ndio alikuwa anapigwa, ambaye huyu alikuwa anajua alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa mumewe. Na kwa sababu alikuwa ni mfanyakazi wa getini, hakuwa na sauti yoyote ile iliyokuwa na mamlaka juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa sasa Bwana Lodi alikaa kimya tu, kwa sababu huyu ambaye alikuwa anampiga mke wake ndio alikuwa anamlipa mshahara. Dakika 10 baadaye alimuona Kauthari alikuwa anatoka ndani na huku alikuwa anakimbia, na alikuwa na nguo ya kulalia tu katika mwili wake ambayo hii ilikuwa imechanika kila sehemu. Hakuwa na viatu wala nguo jingine ambayo ilikuwa na msitili. Kauthari alifika mpaka karibu yake Lodi na kuomba msaada. Nyuma yake alikuwepo Majidi ambaye huyu alikuwa ameshikilia mkanda wa jeshi na alikuwa amefura kwa hasira mno. Bosi, vipi, kuna kitu gani tena? Hebu tulia kwanza bosi, kama kumpiga basi umempiga, inatosha Majidi. Lodi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anajaribu kumzuia bosi wake Majidi. Wacha kwanza nimfundishe adabu huyu mbwa. Ananichukulia mimi kama shoga yake wakati anajua kabisa kwamba mimi sio mtu wa kuchezea. Alikuwa anazungumza vile Majidi kwa hasira mno. Lodi, naomba nisaidie, nitakufa Lodi. Kauthari alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatafuta msaada kutokea kwa Lodi. Licha ya Lodi kujaribu kumzuia sana Majidi, lakini alizidiwa nguvu kutokana na hasira ambazo Majidi alikuwa nazo kwa wakati ule. Majidi alikuwa amedhamiria kweli kumfanyia unyama Kauthari. Alikuwa amepanga kumfundisha adabu kama ambavyo alikuwa amesema kwa njia ya vitendo. Mkanda wa kwanza ulirushwa na kumfikia Lodi katika eneo la kiuno, hali ambayo ilimsababisha Lodi maumivu makali. Kauthari, kimbia, mlango uko wazi, kimbia. Kauli hii ambayo Lodi alikuwa anazungumza ilikuwa na faida kubwa kwa Kauthari, lakini kwa upande wake sasa kibao kilianza kugeuka. Kipondo cha kufa mtu alikipata Lodi mara baada ya Kauthari kukimbia. Upendo wake wa mshumaa ulimponza kwa sababu alipigwa na kurushwa kichurachura, na huku alikuwa anaambiwa kwamba arukeruke kuzunguka eneo zima la nyumba. Kauthari aliendelea kukimbia kwa muda mrefu ili kusudi kuokoa maisha yake. Hakujali jinsi vile ambavyo alikuwa anaonekana. Kikubwa ilikuwa ni yeye kutaka kujinasua kutoka katika kifo ambacho alikuwa anakiona kabisa mbele yake. Kupigwa kupindukia kulimfundisha namna ya kukimbia matatizo. Ubishi wake wote wa kuendelea kugangania kuishi hapa alikuwa ameweka pembeni. Alikimbia kwa zaidi ya mita 200, hatimaye sasa nguvu zake zote zikamwishia. Alikuwa anahisi amechoka mno. Macho yake yalipoteza kabisa mwelekeo. Kwa bahati mbaya akajikuta alikuwa anataka kuvuka barabara bila hata kuangalia upande wote. Maskini ya Mungu Kauthari.
Kama angejua kwamba kulikuwa na gari ambazo zilikuwa zinakuja, basi angesimama kwanza kuliko kutaka kupita katikati ya barabara bila kutazama upande wa kulia na kushoto, kwa sababu kulia kwake kulikuwa na gari ambalo lilikuwa kasi mno, likampita na kumtupa kando kabisa ya barabara. Alienda kudondokea chini. Fahamu zikamtoka kabisa pale pale. Hakufanikiwa kabisa kwenda mbele wala kurejea nyuma. Watu waliokuwa katika magari waliona mwili wa mwanamke ulikuwa umelala, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajishughulisha kwenda kumwangalia. Na kwa sababu ilikuwa ni usiku kama majira ya saa 6, watu wengi walikuwa wanaogopa sana kuhatarisha roho zao. Wale waliokuwa wanamuona walijifanya kuwa bize tu na mambo yao, na wengine walikuwa na kwenda mbali zaidi kwa kusema kwamba walikuwa wanaogopa kesi kutoka polisi. Hatimaye sasa masaa mawili yalipita, bado mwili wa Kauthari ulikuwa mahali pale pale barabarani. Hakukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anajishughulisha na yeye kabisa. Na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo pia watu ambao walikuwa wanapita barabarani walikuwa wanazidi kupungua. Kutoka magari kupita kila baada ya dakika 1 ama 2, sasa hivi ilikuwa inachukua hata dakika 10 hadi 20 ndipo ungeliona gari linapita katika eneo lile. Lakini Mungu si athumani. Kulikuwa na vijana ambao walikuwa wametoka mjini kupata burudani za maisha kama ilivyokuwa kawaida yao. Vijana hawa walikuwa na ufaidi ujana haswa, hawakuwa na shida kutumia 200,000 300,000 kila weekend ikifika. Kwa sasa wakiwa katika gari moja, vijana wanne, wawili wakiwa mbele na wawili wakiwa nyuma, wakiwa bui kabisa wameelewa, isipokuwa dereva tu ambaye pombe hakuwa amekunywa sana. Wakiwa katika mwendo, ghafla dereva akapunguza mwendo. Vipi tena Remi, kuna kitu gani? Kijana mmoja aliyekuwa amekaa pembeni akauliza pale swali. Nafikiri kwamba kuna kitu, sijui ni mtu amelala pale kwa mbele. Babu, ondoa gari bwana, usiku sana mwanangu. Tukicheza hapa tutaliwa, shauri yako. Kijana ambaye alikuwa amekaa siti ya nyuma alikuwa anazungumza vile. Dereva alikuwa ameona kama kuna kitu mbele kilikuwa kimelala. Hakujua kabisa kilikuwa ni kitu gani, lakini mashaka yalikuwa katika mwili wake. Usiku na kiza kilikuwa kinamuogopesha mno. Ilibidi sasa amwambie mwenzake ambaye alikuwa amekaa pembeni yake. Wewe Sefu, umeona kile ambacho kiko mbele kule? Ndio nakiona, hata sijui ni kitu gani ese. Alafu naona kama kinasogea barabarani kabisa mwanangu. Kijana huyu ambaye alikuwa anaitwa Sefu alikuwa anazungumza vile. Kwa sasa tunafanyaje? Wewe wanangu, mbele ni kama kuna kitu alafu sijui ni kitu gani. Na kama mnavyojua panya rodi wameanza. Usikute wapo katika mtego kutunasa. Dereva alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anawapatia taarifa wenzake ambao hawa walikuwa nyuma. Acha utani bwana Remi. Usikute wanajua kwamba wewe ni mtoto wa tajiri alafu wanataka kucheza na hisia zako, usimame makusudi ili kusudi wakunyakue kiurahisi. Hata sijui kesho utasema nini kwa babako atakapokuuliza kuhusu gari. Alikuwa anazungumza vile kijana mmoja ambaye huyu alikuwa nyuma na huyu alikuwa amelewa haswa kuliko hata wenzake wote. Muda ambao wao walikuwa wanajiuliza maswali hayo na kuendesha gari taratibu, ndio ulikuwa ni muda ambao Kauthari alikuwa anarudisha fahamu zake. Ingawaje ilikuwa ni kwa shida sana, na jambo la kwanza kabisa lilikuwa ni kupunga mkono huku bado alikuwa amelala pale pale. Dereva wa gari hili ambaye alikuwa anaitwa Remi alianza kuendesha gari kwa nguvu ili kusudi apite mahali pale, lakini sasa akili yake ilikuwa nagoma kabisa. Wewe wanangu, kuweni makini sana. Labda ni kweli kabisa itakuwa ni mtu ambaye anahitaji msaada wetu. Oya, msaada sio bongo babu. Mji huu una kila aina ya wezi. Usikute wezi wanatusikilizia tu tuingie kwenye mtego. Watu wanatengeneza script kabisa namna gani ya kuiba bro. Shauri yako. Sefu alikuwa anampatia tahadhari kubwa kama hiyo bwana Remi. Kwa sasa tumpite tu, si ndio? Fanya tumpite bwana. Mpite tu alafu fresh. Na kama vipi mgonge kabisa. Kijana mwingine wa nyuma alikuwa anazungumza vile. Basi haina noma. Wacha ni mgonge mshenzi kabisa huyu. Unaweza kuta kweli kabisa wana njama za kutuibia. Lakini kesho lazima tusikie kuna mtu kafa barabarani.
Remi alikuwa anazungumza vile akicheka na huku alikuwa anaongeza gia. Gari sasa likashika moto vizuri. Tairi zikachachamaa kumlenga Kauthari ambaye huyu alikuwa anazidi kunyosha mikono yake kuomba msaada, na bado alikuwa amelala tu pale pale kutokana na kwamba nguvu zilikuwa zimemwishia. Hakuwa anaweza kabisa kuamka mahali pale kwa sababu ya kipigo pamoja na ajali ambayo alikuwa ameipata. Macho yake aliona kulikuwa na gari ilikuwa inakuja vangu vangu usawa wa kichwa chake. Alifumba macho tu na huku alikuwa anakata tamaa. Kauli ya Mungu amsaidie asife ndio ilikuwa ni kauli ya mwisho kabisa kwake. Wakati Kauthari akiwa anaonyesha kukata kabisa tamaa kwamba asingeweza kuiona tena dunia, ndio wakati ambao Remi alikuwa amefunga breki ya ghafla. Moyo wa huruma ulikuwa mbele yake mara baada ya kupiga double light na kuona sura ya mwanamke ndiyo ilikuwa mbele yake. Kwa sasa alisimamisha gari kwa ghafla mno, kitu ambacho kilifanya gari yake kukata kona na kutazama sehemu ambayo alikuwa ametoka. Hiyo ilitokana na mwendo kasi ambao alikuwa nao. Gari iliyumba, hata wenzake nao waliyumba. Bahati ilikuwa kwao kutokana na kufunga mkanda, vinginevyo angepata ajali mbaya sana. Remi, vipi tena unafanya kitu gani? Tungekufa hapa je? Sefu alikuwa anazungumza vile kwa jazba mno. Na kumbe unaogopa kufa, si ndio manake Sefu? Na kama unaogopa kufa ni kwa nini ulikuwa unataka tumgonge huyo mtu afe? Hebu tushuke kwanza tumsikilize ni nani na anafanya kitu gani hapa. Sidhani kabisa kama atakuwa ni mtu mbaya. Kwanza mtu mwenyewe ni mwanamke tu kama ambavyo naona. Alikuwa anazungumza vile bwana Remi, na huku alikuwa anafungua mkanda na kushuka kwenye gari, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ni mwenye pesa na mwenye gari, na ndio aliwatoa nyumbani na kisha kuwapeleka klabu hao marafiki zake. Kwa sasa wote wakajikuta walikuwa wanamsikiliza yeye. Kila mtu ni kweli kabisa alishuka kwenye gari na kwenda kumuona Kauthari ambaye huyu damu zilikuwa zinamtoka tu muda wote. Sehemu ambayo alikuwa amelala palikuwa na damu iliyosambaratika kila sehemu. Inaonyesha wazi kabisa kwamba amepigwa sana huyo. Alikuwa anazungumza vile Remi. Kapigwa wapi Remi? Si ajali hiyo? Kijana wa kwanza alikuwa anazungumza vile. Lakini wanangu, mnajua kwamba hii inaweza kuwa kesi eh? Kijana mwingine ambaye alikuwa nyuma ya Sefu alikuwa anachukua video na huku alikuwa anazungumza vile. Oya Kajo, acha basi ujinga sawa. Unachukua vipi video badala ya kutoa msaada? Remi alikuwa anafoka vile. Nataka niposti mtandaoni wanangu, maana jausa na Yesu najua tena. Mambo gani unaleta hapa Kajo? Weka kwanza utu mbele kutoa msaada, alafu jana na masuala mtandao achana nayo. Kwanza unataka uposti mtandaoni, ni kwamba hao watu ambao wanawapostia watakuja kumpatia msaada huyu manzi hapa ama? Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kidogo Remi. Ilibidi bwana Kajo arudishe simu mfukoni. Kiherehere chake chote cha kutaka kuchukua video na picha kilimwisha. Mara baada ya hapo alisogea mpaka karibu na Kauthari na kisha aliwasaidia wenzake kumbeba ili kusudi waweze kumwingiza ndani ya gari. Hatimaye sasa Kauthari alipata msaada kutoka kwa vijana hawa ambao hata hakuwa anawajua. Walimpeleka mpaka hospitali, lakini sasa alikuwa hoi bin taabani. Hata muda ambao alikuwa anatolewa mahali pale hakujua kabisa kama alikuwa anatolewa. Ulikuwa ni wema tu wa kina Remi ndio ulikuwa umeokoa maisha yake. Vinginevyo Kauthari alikuwa hana muda mrefu wa kuaga dunia. Asubuhi ilikuwa imetia nanga na ile mkuta Sandra alikuwa nyumbani kwake na huku alikuwa amejilaza tu. Uvivu ulikuwa ni mwingi sana katika mwili wake. Shughuli ambayo ilikuwa imefanyika mchana wa siku ya jana ndiyo ilikuwa imechangia uchovu ambao alikuwa nao. Alichoka kwa kila kitu, hata kwenda kuandaa chai kwa ajili yake alikuwa anahisi uvivu. Mikono yake ilikuwa inachezea simu tu muda wote, hakuacha kuweka na kubadilisha mapozi. Alikuwa anawasiliana na mmoja kati ya marafiki zake ambaye huyu alikuwa anamjua vizuri kabisa, na huyo alikuwa anampatia siri zake zote kuliko hata alivyokuwa anafanya kwa Tayana. Mara baada ya kuchati naye kwa muda kidogo, uvivu nao ulijiondoa katika mwili wake. Alifungua pazia la dirisha ili kusudi apate kuona nje kulikuwa na kitu gani. Macho yake yalikutana na mwanga mkali wa jua. Mwanga huo ukamfanya kuziba macho kidogo.
Na kumbe nje kuna jua kama hivi. Aisee. Alikuwa anazungumza vile tu Sandra na kisha kujiinua kitandani. Ghafla simu yake ilianza kuita. Alitazama ni nani ambaye ndio alikuwa anampigia. Aliona kulikuwa na jina la Rabia. Oh, Rabia leo naona amenikumbuka jamani. Halo Rabia, vipi? Naona leo umenikumbuka mama eh? Alikuwa anazungumza vile Sandra mara baada ya kupokea simu. Yes, nimekukumbuka shoga yangu, lakini sio kwa mazuri. Vipi tena, kuna kitu gani? Mpigie simu Tayana, mwambie aje hospitali haraka hapa ambapo nafanya kazi. Vipi tena, kuna kitu gani Rabia? Alafu mimi na Tayana mbona hatuzungumzi sasa hivi? Kwa leo fanya hivyo Sandra, tafadhali sana. Bwana, kwanza hata nambari yake ya simu nilishafutaga muda mrefu. Lakini ngoja nikutumie namba ya Salome utawasiliana naye. Basi sawa, kuna shida, fanya hivyo. Alikuwa anazungumza vile Rabia kutoka upande wa pili wa simu na kisha alikata simu hiyo. Sandra aliingia kwenye sehemu ya majina na kisha kutafuta namba ya Salome hadi alivyoipata, na kisha akamtumia nambari hiyo Rabia na kuweka simu pembeni. Akajikuta alikuwa na sonya tu. Watu wengine bwana, yani kama wachawi. Sasa mimi na Tayana wapi na wapi jamani? He. Alikuwa anazungumza pale tu mwenyewe Sandra kwa jazba kidogo. Tukielekea tena upande wa pili, nje kidogo ya Kinondoni A, katika moja kati ya nyumba ya kifahari ambayo ilitengenezwa kisasa kabisa, kulionekana kwamba kulikuwa na marumbano kati ya watu wawili ambao umri ulikuwa ni kama wanaendana hivi. Mmoja alikuwa ni mwanaume ambaye umri wake ulikuwa sio chini ya miaka 60 na mwingine alikuwa ni mwanamke ambaye umri wake haukuwa chini ya miaka 50. Marumbano yao yalianza chumbani na sasa walifika mpaka sebuleni. Huko bado walikuwa wanaendelea tu kurushiana maneno. Na kila siku huwa nakwambia wazi kabisa kwamba usimruhusu Remi kuchukua gari yangu. Ona sasa asubuhi imefika hajarejea. Nitakwenda vipi sasa mimi kazini? Alikuwa anauliza vile swali huyu mwanaume na huku alikuwa anamtazama mwanamke. Lakini sasa ulikuwa unataka nifanye kitu gani baba Remi? Kama mtoto ameng'ang'ania kwamba anataka kwenda mjini na marafiki zake kwa kutumia gari, ulikuwa unataka mimi nimkataze kweli? Atafutia kwake. Na kwa taarifa yenu ni kwamba hizi mali zote nikiona nimeshafikisha miaka 70 tu naziuza zote ili kusudi adabu iwaingie vizuri. Mjifunze kutafuta mali zenu na nyinyi. He. Kama unauza sawa, basi uza tu. Hata sasa hivi uza. Kwani atakayeteseka si mtoto wako Remi ama? Yeye ndiye ambaye atakuwa anahangaika na sio mimi. Nyumbani kwetu ni matajiri, hata wewe unalijua hilo. Si ulinitoa kwetu kwenye geti kali kabisa ama? Potelea pote. Lakini kile ambacho kabla hata baba Remi hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, simu yake ambayo ilikuwa mfukoni ilianza kuita. Mkono wake wa kulia uliingia mfukoni na kisha kuitoa simu hiyo. Alitazama nani ambaye alikuwa anampigia. Kwa bahati nzuri jina la mtoto wake Remi ndio lilikuwa linaonekana. Haraka haraka mzee huyu alipokea simu hiyo kwa hasira na huku alikuwa anazungumza. We mshenzi, gari yangu iko wapi? Da baba, kweli kabisa unaanza kuwaza gari kabla hata ya usalama wangu. Hata ukifa mtoto si nitatafuta mwingine. Lakini gari ya shilingi milioni 200 nitaitoa wapi muda huu mimi? Okay, sawa mzee, yote 9. Lakini 10 niko hospitali hapa mzee. Alikuwa anazungumza pale Remi kutoka upande wa pili wa simu. Mara baada ya kusikia neno hospitali katika kichwa chake, baba Remi alikuwa anajua kabisa kwamba huenda mtoto wake alikuwa amepata ajali. Hasira zikampanda zaidi, akafoka kwenye simu. Yaani gari yangu ya zaidi ya shilingi milioni 200 hata mwaka haina tayari umeshaipatia ajali kweli? Haki ya Mungu we mtoto, nakwambia kweli kabisa nitakuua kabisa. Na usirudi kabisa hapa. Kwanza upo hospitali gani? Jamani, mwanangu amepata ajali tena. Remi mwanangu. Mama Remi alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anaangua kilio. Na wewe kelele huko. Ungekuwa unampenda mtoto wako si usingemwambia kwamba achukue gari yangu?
Alikuwa anafoka vile baba Remi. Remi huko upande wa pili wa simu alikuwa kimya tu ili kusudi kuwasikiliza wazee wake vile ambavyo alikuwa anaendelea kurumbana hadi pale ambapo baba yake akarejea tena kwake. Kwa hivyo ndio unasema kwamba uko hospitali, si ndio? Alikuwa anauliza vile swali baba Remi. Ndio baba, niko hospitali. Kuna mwanamke mmoja jana wakati anarejea nyumbani Bunju, nilikutana naye barabarani amepigwa sana na alikuwa amegongwa na gari pia. Mwili wake ulikuwa unatokwa na damu. Ndio nipo naye hapa mzee. Kwa sasa nilikuwa nahitaji sana msaada mara moja. Remi alikuwa anazungumza vile kutokea huko upande wa pili wa simu. Msaada upi ulikuwa unahitaji? Nilikuwa nakuomba baba, mwambie Fahani aje hapa hospitali akiwa na supu pamoja na chakula. Sijajua atatoa wapi, lakini nakuomba umwambie aje na chakula. Lakini gari yangu iko nzima kabisa, si ndio? Maana kuhusu hilo la Fahani limekwisha. Ondoa shaka kabisa mzee, kila kitu kiko salama kabisa. Ni hivyo tu, jana wakati tunarejea nyumbani tulikutana na huyu mwanamke. Na kama utakuwa nakumbuka mzee, ulikuwa unanisisitiza sana kwamba niwe nasaidia watu. Ndio nimeanza sasa kusaidia watu. Alikuwa anazungumza vile Remi. Taarifa ya kwamba Remi alikuwa yuko salama kabisa ilimpatia furaha kubwa sana mamake mzazi ambaye alikuwa anasikiliza mazungumzo hayo kwa umakini wa hali ya juu. Alimtazama tu mume wake ambaye alikuwa anatafuta namba ya Fahan na kisha akampigia. Lakini pia upande wa pili Lauthali akiwa jikoni akiandaa chakula, ghafla simu yake ilianza kuita. Aliitazama tu bila hata kuisogelea mpaka ilipokata yenyewe. Alikuwa anaweka mchele jikoni kwa ajili ya mapishi ya wali. Kwa sasa aliona ni bora amalize kwanza kupika na kisha baadaye atazungumza na simu, ingawaje hakuwa anajua kabisa nani ambaye alikuwa anampigia. Lauthali alihakikisha alikuwa ameweka mchele katika sufuria mpaka alipomaliza, na kisha alipiga hatua mpaka sehemu ambayo kulikuwa na simu na kisha kuichukua. Alitazama upande wa missed calls, alikutana na namba ya Tayana. Alishtuka kidogo Lauthali kwa sababu alikuwa hajazoea kabisa kupigiwa simu na mtu yule, hasa hasa kwa nyakati za asubuhi kama hii. Kwa sasa aliamua kumpigia ili kusudi kumsikiliza alikuwa na shida gani. Hello Tayana, vipi habari? Habari mbaya dada. Vipi tena, kuna kitu gani? Dada, Kauthali kalazwa hospitali, kapata ajali, lakini pili inaonekana kwamba alikuwa amepigwa sana. Mungu wangu, Kauthali yuko hospitali? Ni kitu gani kimempata? Fanya haraka dada, njoo katika hospitali ya rufaa, utapata majibu yote huku huku. Alikuwa anazungumza pale Tayana na kisha alikata simu. Kusema kweli kabisa, hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo Rauthali alikuwa ameichukulia kwa uzito mno, na ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba ilikuwa imemchanganya. Alitoka jikoni mbio mbio mpaka sebuleni ambako alimkuta Jumanne alikuwa anatazama TV, na alipomuona ikabidi amuulize, vipi tena, kuna kitu gani? Mbona haraka haraka kama hivyo? Kwanza Husna yuko wapi? Husna yuko nje vipi? Kuna kitu gani tena mke wangu? Kauthali amelazwa katika hospitali ya rufaa. Inasemekana kwamba amepigwa sana na baadaye kupata ajali. Mimi hata sijui kusema, ngoja kwanza niwahi hospitali. Unasema kwamba kapatwa kitu gani? Hata sijui vizuri mume wangu, lakini tu nimepigwa simu na Tayana hapa akasema kwamba yuko pale pale hospitali ya rufaa hajielewi. Fanya basi kumwangalia mtoto na kisha mimi niwahi huko hospitali. Alafu nitakupigia simu kukueleza kitu gani ambacho kinaendelea huko ili uje. Usisahau kumtaarifu na mama, sawa? Alikuwa anazungumza bila Lauthali. Aliitazama funguo ya gari ambayo ilikuwa mezani, aliisogelea kisha kuichukua, halafu huyo alitoka zake nje ambako alimkuta mtoto Husna alikuwa anacheza na watoto wa majirani. Mwanangu, nenda ndani kakae na baba, sawa? Unakwenda wapi kwani mama mkubwa? Nakuja sasa hivi, nitakuletea na zawadi mwanangu, sawa? Alikuwa anazungumza pale Lauthali na huku alikuwa anaingia ndani ya gari na kisha huyo aliondoka mahali pale. Wasiwasi juu ya afya ya mdogo wake Kauthali ulikuwa mbele yake.
Alikuwa ni kama vile ameshaganyikiwa kupita maelezo, na hata kichwani mwake alikuwa ni kama vile anamuona mdogo wake alikuwa amelazwa hajiwezi. Akajikuta alikuwa anashusha na kupandisha pumzi zake. Lakini pia asubuhi hii ya siku ya leo, upande wa pili kule nyumbani kwa Majidi kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Na kwenda kazini, lakini nisione kabisa yule mbwa akiwa anakanyaga hapa nyumbani kwangu. Narudia tena Lodi, nasema kwamba nisione yule mbwa akiwa anakanyaga hapa nyumbani kwangu. Sawa sawa. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Majidi ambaye huyu alikuwa anachimba mkwara wa kufa mtu. Alikuwa anamtazama tu mlinzi Lodi ambaye huyu alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kumfungulia geti. Sawa bosi, hakuna shida. Nafikiri kwamba tumeelewana vizuri. Sasa nikirudi hapa alafu nikute umempatia ruhusa ya kuingia humo ndani, nakwambia ukweli kabisa kwamba miguu yako yote miwili itakuwa ni mali yangu. Alikuwa anazungumza pale Majidi kama kusisitiza, na kisha alipiga hatua mpaka kwenye gari ambalo hili aliingia ndani yake na kisha kuliwasha. Akiwa amejiandaa kuondoka mahali pale, ghafla simu yake ilianza kuita. Alitoa simu hiyo mfukoni na kisha kutazama. Aliona namba ilikuwa ni ya Jumanne. Nambari yake alikuwa ameisevu muda tu, ingawaje hawakuwa wanazungumza mara kwa mara. Majidi alipuuza tu hiyo simu na kisha kuirejesha tena mfukoni. Simu iliita mpaka ilipokata, lakini mpigaji ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na shida ya muhimu sana. Hatimaye iliita kwa mara ya pili. Majidi naye aliona kwamba alikuwa anapaswa kuipokea tu simu hiyo. Kwa sasa alipokea. Unasemaje? Majidi alikuwa anazungumza vile kwa kufoka mara baada ya kupokea simu. Unakwenda kupoteza kila kitu Majidi katika maisha yako kama usipokuwa makini, kuanzia mke, mtoto pamoja na kazi. Sauti ya Jumanne kutoka upande wa pili wa simu ilikuwa nasikika vile. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa na upole na hekima ndani yake. Usinifundishe kabisa mimi maisha. Na kama unataka kumua huyo mwanamke basi muoe tu. Unakwama wapi mzee? Wewe na mke wako si bado hamjapata mtoto miaka yote mpaka sasa? Basi muoe wewe ili kusudi ya kupatia mtoto. Mbona unakuwa mshikaji ambaye pigo zako ni kama za kike mwanangu? Mwanaume siku zote anaga pigo kama za kwako. Ama unataka na wewe nikufanyie unyama ndio uone kwamba mimi sifai kabisa bro? Alikuwa anauliza pale swali Majidi, na huku alikuwa na hasira mno. Sauti yake Majidi ikamfanya Jumanne kucheka. Licha kwamba alikuwa amefokewa sana na Majidi, lakini kwake ilikuwa inaonyesha kama vile alikuwa amechekeshwa hivi. Mara baada ya kumaliza kicheko kifupi akazungumza. Naona hunifahamu vizuri bwana Majidi. Unanisikia juu juu tu. Haujui kabisa mimi ni nani, si ndio? Lakini pia hujui kabisa natokea wapi na nafanya shughuli gani hapa mjini, si ndio eh? Nisikilize vizuri. Mwanamke ambaye unamuumiza kwa sasa na kumuona sio lolote kwako ni mwanamke bora sana Majidi. Kuna wanaume ambao wanalia katika ndoa kila siku na kutamani kuwa na mwanamke kama huyo, lakini hawapati bahati kama yako. Basi sawa mzee, ukionana na hao wanaume wanaotafuta wanawake basi waambie waje kumchukua. Mimi simtaki tena wewe mwanamke, sawa? Simtaki na nimempatia kipondo aondoke kabisa nyumbani kwangu. Mbwa kabisa huyo. Majidi hakuacha kabisa kujitapa na kujisifu. Yeye alikuwa anajiona kama vile amefika. Dunia yote ni kama ilikuwa ya kwake. Kuna vitu kama vitano ambavyo natakiwa nikwambie Majidi kuhusiana na mwanamke ambaye uko naye. Na kuna vitu kama vitano ambavyo wanaume tunaviangalia kutoka kwa mwanamke, na huenda wewe hujui kama hivyo vitu vitano mke wako anavyo vyote. Na kama tu mwanamke hatokuwa na hivyo vitu vitano, basi tunamwacha, na huenda ni kwa kumwambia ama hata kutomwambia. Jumanne alikuwa anazungumza hivyo kutoka upande wa pili wa simu, na aliweka nukta kidogo mara baada ya kuzungumza hivyo. Majidi akajikuta alikuwa anakaa vizuri katika hilo, akaweka simu yake vizuri ili kusudi apate kusikiliza vizuri kile ambacho Jumanne alikuwa anahitaji kuzungumza. Sijui unanisikia vizuri ninachozungumza Majidi? Zungumza babu, kuna mambo kibao nahitaji kufanya hapa. Tunapotezeana tu muda.
Sawa, usijali. Nahitaji nikuambie hivyo vitu vitano kwa ufupi, na mara baada ya hapo mimi na wewe hatutakaa tena kuzungumza hata mara moja. Jambo la kwanza kabisa na usafi. Wanaume wote duniani tunapenda sana mwanamke msafi, mwanamke ambaye anajisafisha muda wote. Na kwenye swala la usafi hapa sio tu katika mwili wake, bali pia katika nyumba yake pamoja na moyo wake vile vile. Vitu hivi kwa Kauthari vyote vipo kwa asilimia zote 100. Mke wako anajipenda kupitiliza Majidi. Ana roho safi kabisa ya utu. Na kwa dunia ya sasa ni ngumu sana kumpata mwanamke ambaye anaweza kuishi na mama wa mwanaume pamoja. Wanawake wengi kwa sasa ni wabinafsi. Wanapenda kuona tu upande wao unakuwa na faida kuliko hata upande wa mwanaume. Na ndio maana hata mimi sijataka kumleta mama yangu mzazi nyumbani ili kusudi aishi na Lauthal, kwa sababu najua nitampoteza mmoja wapo kati ya mama ama mke wangu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni utu pamoja na ukarimu, hekima pamoja na unyenyekevu pia. Bila shaka umeshawahi kujisemea kwamba katika maisha yako ukija kumpata mwanamke ambaye anaweza kukuvumilia kwa kila hali na mali, asiyezungumza wakati wewe ukizungumza, basi ndio utamuoa. Naamini kabisa kwamba siku za nyuma ulikuwa na waza hivyo. Sasa kwa Kauthari ana utu, hana tabia zozote za kuzungumza siri za ndani nje. Sijui kama unanielewa Majidi. Na ndio maana licha ya kipondo ambacho alimpatia, lakini hajawahi kuzungumza na mtu yeyote ule, lakini pia hajaenda kukustaki polisi. Unahisi ni kwa sababu gani? Jumanne alikuwa anazungumza vile, kisha mwisho akauliza swali. Mimi sitaki kabisa kujua. Majidi alikuwa anafoka vile. Licha kwamba alikuwa anafoka bwana Majidi, lakini kile ambacho alikuwa anaambiwa na Jumanne kilikuwa kinaendelea kufanya kazi katika akili yake. Kilikuwa kinaendelea kumpatia maono mengine kabisa ambayo alikuwa hayajui. Basi kama hutaki kujua, mimi nitakujuza tu Majidi. Jukumu litabaki kuwa kwako, uyachukue na yazungumza ama uyaache. Lakini jua wazi kabisa kwamba mke wako hakutaka uonekane mbaya kwa watu, licha ya kwamba ulikuwa unamfanyia mambo mabaya, lakini siku zote alikuwa anakulindia heshima yako. Alikuwa anazungumza pale Jumanne kutoka upande wa pili wa simu. Bwana, hii ni mara ya pili bwana Jumanne anampatia nasaha za kiustaarabu kabisa bwana Majidi. Mara ya kwanza alidharau. Tunataka kusubiria mara hii ya pili. Je, atamsikiliza ama ndio sikio la kufa halisikii dawa? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.